Hii ndio boma ya mtoto wako. Umeona? Hii. Odi. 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 Kujeni huku. Kujeni saidie huku. Kwa nini? Kuja msimame huku. Ehe. Kilichowaleta hapa? Eh? Sema kilichowaleta.
John, tumekuja hapa utusaidie. Baba ni mgonjwa, sijui ni malaria ama ni vile alilala jana njaa, alafu alijikata kidole. Sasa tumekuja hapa utusaidie, utupe hata chakula, hata ile sabuni ulinunua juzi ilikuliwa na ng'ombe ya jirani. Sasa sisi tumekuja tu hapa hivi utusaidie tu peke yake. Shida ni mingi huku nyumbani. Mtoto wako mwenyewe ni mgonjwa huku nyumbani, au msaidii au mshughulikii. Mtoto ni mgonjwa, ajui hata mama yake ni nani, ajui baba yake, na wewe uko tu hapa hivi. Umeacha baba yako huku ni mgonjwa, hana kazi, ni mzee. Unaona? Amezeeka, au msaidii chochote. Saidie tu. Wewe ndio ndugu yetu mkubwa. Saidie.
Hey, ndugu yangu mdogo, acha nikwambie, pengine wewe ni mdogo ilikuwa hujui. Yaani kati ya wajinga nimeona wajinga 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 karibu gunia moja. Wewe ndio umejaza hiyo gunia ya wajinga. Wewe hujui mtu ujiombee mwenyewe. Wewe sasa hivi badala ya kufanya kazi utafute kazi ya kufanya, ujitegemee kwa hii maisha. Umekaa hapa kukangangana maisha ya mzee kama huyu. Mzee kama huyu atakusaidia na nini? Eh? Unaniambia sabuni ilio, sabuni ilio. Mimi niwasaidie siku gani tu ukaona mimi nikawapigia simu. Nikawapigia simu naomba usaidizi. Eh? Mimi nilitoka kwetu, mimi nilishatoka, nimekuja huku nimenunua shamba yangu nusu point, niko vizuri naishi maisha yangu, siwafuatili. Sasa mimi nashughulika na maisha yangu, nimeanza kusave hata juzi tu nimeoa bibi, bibi yangu sasa nang'ang'ana maisha ya bibi yangu ama nang'ang'ana maisha kuwasaidia nyinyi. Niwasaidie nyinyi ya nini? Mimi ni kuwasaidia nyinyi. Ati alijikata kidole, alijikata kidole akifanya nini? Eh? Usomee tu hapo, ukifanya kazi ukwe makini. Mzee kama huyu anakupotezea muda. Eh? Tafuta maisha, tafuta maisha ujipate. Mimi sasa ndo nimeanza kusave kidogo kidogo hivi, hata ni save ni at least ninunue ndege sasa hivi nimefikisha 150 na save 150 bob. Ninunue hata at least ka ndege. Mnakuja hapo naanza niwasaidie. Niwanunulie sabuni. Mimi nishawahi omba sabuni. Nishawahi omba sabuni. Sasa mimi wacha niwaambie, sasa mimi niko na maisha yangu niliwaachia huko, niliuza shamba yangu nikatoa kila kitu huko nikaleta hapa. Nimenunua hapa sasa nafanya maisha yangu. Nashughulika na maisha yangu, nimeoa. Eh, bibi yangu sasa akija hapa sasa hii awapata hapa hivi niwaambie nyinyi ni familia yangu. Atanifikiria aje? Atanifikiria aje? Eh, akiona hawa watu wachafu hawa mimi nawaambia ni familia yangu. Eh, ni venye hamjui bibi yangu. Mimi nimeoa juzi. Nimeoa mtoto wenyewe, mtoto light skin, nafaa nitafute pesa ya mafuta ni maintain ngozi yake ikuwe hivyo. Hata yeye apiki, mimi ndo napika chakula juu nampenda. Napenda akiwa na ngozi yake nyeupe, alafu nakuja kuniambia niwasaidie. Mimi nitawasaidia nyinyi, mtanisaidia nini? Tafuta maisha ndugu yangu. Wachana kushughulika maisha ya mzee kama huyu. Mzee kama huyu miaka yake hii kwa dunia inaisha, inaisha. Wewe ndio uko na kazi ya kujitafuta. Ndani mimi nitakutafutia maisha. Mimi ni mkubwa wako lakini mimi sitakutafutia maisha. Tafuta maisha ya kufanya. Eh? Utajipanga lini? Utajipanga lini? Siku gani wewe na utakuwa na nyumba kama hii?
Hii ni nyumba ni yangu juu ya yani siwezi mnataka yani mimi ati mlinisomesha niwarudishie pesa. Hivi siwezi warudishia juu hiyo ilikuwa ni jukumu yake kunilipia school fees. Mzazi jukumu yake ni kulipia mtoto wake school fees asome, na ndio nikasoma nikajipata. Niling'ang'ana mimi mwenyewe nilisoma, nilikuwa naamka usiku kusoma, asubuhi nasoma. Nilisoma ndio maana nakula vizuri saa hii. Wewe na ungesoma. Ungesoma au ungekuwa hivi? Jitafute, inafaa ujitafute. Mzee kama huyu sasa hana maisha yake kwa dunia, maisha yake inaisha. Ati uliacha shule uendeshe boda boda ili unilipie mimi school fees. Aliyekwambia uache shule ni nani? Ungesoma, mimi nilikuwa nang'ang'ana naamka saa 9, wewe umekaa hapo hivi kumbe ulikuwa unaendesha boda boda unilipie ati unisaidie mimi shule nisome. Nilisoma ndio nilisoma nimejipata, lakini tafuta maisha yako. Hii dunia ni kutafuta maisha yako. Kwa yani sasa mimi niko na familia. Niko na familia already, niko na familia. Hao watoto wawili ni wangu. Sasa naangalia maisha ya watoto wangu, si naangalia maisha yenu. Wewe ndugu yangu, wewe ni babake, lakini hii sasa niko na watoto, naangalia maisha ya watoto wangu, venda walipia school fees, mimi naye nione watoto wangu watanisaidia baadaye. Wenyewe mnakuja hapa kunisumbua. Ati sabuni tulinunua. Kwani mimi sukari nilinunua Christmas iliisha. Sukari kilo 3, sasa ni mwezi wa 12, tangia ni mwezi wa 12 iliisha kitambo. Ndio ukuja hapa sasa kuniambia. Sasa kama mngetumia sukari moja moja kila siku isiishe haraka. Mnakuja kunisumbua hapa kila wakati. Kila mtu ajitegemee. Sitaki upuzi.
Dad, who are these?
Au hata hakuna venye naweza ambia watoto wangu uzuri tu hamsikii Kiingereza we rudini huko. Go back. I call you later. Nyinyi wacha niwaambie ukweli. Mimi na nyinyi yaliisha kabisa. Mimi sasa sio wenu. Hata ikiwezekana inafaa tuvunje uzazi. Mimi sasa sio wenu. Nyinyi si damu yangu. Mimi sasa niko na maisha yangu. Hata bibi yangu ni venye tu ameenda jumuiya. Akirudi hapa sasa tu awapata hapa hivi. Ndamwambia nyinyi kina nani? Ndamwambia nyinyi kina nani? Hizi aibu ndogo ndogo ndo mimi sitaki. Mimi sitaki mkae nyumbani. Mkae nyumbani huko huko Makele, mkae mtulie huko, mlime mahindi huko, mlime muende mrokoto huko, muendeleze maisha yenu. Mimi yangu na nyinyi yaliisha.
John, umesahau. Umesahau vile baba alikuwa anafanyia watu kazi. Analimia watu shamba. Akulipie school fees, anunue chakula. Alipa school fees, ukamaliza shule, ukaenda campus. Umesahau yoyote?
Umesahau mzee alikuwa anaenda anakamulia watu ng'ombe. Eh? Ili wewe uende shule. Hiyo nayo hujui. Umesahau mimi niliamua nikaacha shule ili wewe uendelee usome. Unajua baba alijua wewe ungetusaidia sana, lakini saa hii umetugeuka, sijui kwa nini. Eh? Yaani baba amejituma kila njia, amejaribu ili wewe usome, lakini umekataa. Sawa, umekubali hiyo, lakini sawa. John, John, umesahau? Yaani umesahau mzee alikuwa anaenda anakamulia watu ng'ombe, ompe hata 20 bob akupatie wewe uende naye shule. Ukitumwa fees, anaenda shule anaongea na hao walimu wako wanakubali, wewe unakaa huko tu starehe. Saa hii hapa hivi huko tu ati sijui nini. Ni sawa. Unatuona saa hii si kama takataka. Hmm? Natuona kama takataka. Sawa. John, hata mtoto wako nyumbani ameshikwa na kwashiorkor, au mshughuliki? Eh? Ukumbuki tuliuza shamba, tuliuza kuku, tuliuza kondoo, mbuzi na ng'ombe yote, tukauza kile kitu kwa nyumba ili wewe uende shule. Umesahau? Eh? Tuliuza kila kitu. Tumeuza shamba ya nyumbani, tumeuza hata nyumba sahi. John, hata baiskeli yangu. Eh, unaenda
Wapi?
Mbele?
Ah, mimi siendi.
Naweza kubeba?
Hapana.
Mbona?
Niko tu sawa.
Ah, kalia tu tuende.
Ah, mimi siendi, niko tu sawa.
Akalia tuende.
Niko tu sawa.
Naenda hivi pia.
Mimi naenda hivi lakini niko tu sawa.
Najua unaenda mbali. Kalia tu tuende.
Niko tu sawa.
Kalia tuende.
Niko tu sawa.
Eh?
Niko tu sawa.
Kalia, kalia.
Unanibeba shilingi ngapi kwanza?
Chwani.
Sipunguze kati.
Achwani. Yuko ni mbali.
Sawa.
Tuliuza. Eh? Tumeuza kuku, tumeuza kondoo, tumeuza ng'ombe, tumeuza shamba. Ona sasa. Hii yote ni juu yako. Hata mzee naona ashakufa. Kuja ona baba yako. Hmm? Umeona?
Watoto wako wanaogopa go Go back, go back. Go to the room. Go to the room. Tuamshe mzee.
Acha akae hapa.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Na naomba tu mkaweze kunisamea. Mnisamee sana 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 sana. Sikujua. Haki ya Mungu walisema hao wanawake tuishi nao Jumapili. Mimi nilikuwa najali tu familia yangu, mimi mke wangu na watoto wangu. Nilikuwa nimewasahau. Na yenyewe vile umeongea, ni nyinyi ndio mlifanya nikafika mahali niko hapa hivi. Mimi nimewasamea. Na kuanzia leo mtakuwa mnaishi hapa ndani. Hakuna mtu yeyote atakayewaambia kitu ama atakayewafukuza hapa ndani. Nitaishi na nyinyi kuanzia leo.